Narudi. Jirani yoyote tu akianza kumsema shangazi vibaya, mimi nikisikia na mimi sasa ndo uchawi ushaanza kuninogea. Unajua hata kitu kama ukipendi mchoyo kitu unakuwa unanogea. Kitu mtu akianza kumsikia shangazi amsema vibaya, akaanza kusema shangazi yake yule mchawi, yule mtoto naye ataanzishwa mchawi. Akasema eti wewe mchawi na mimi utaanzisha uchawi. Na nani basi sawa. Usiku tunatoka kweli. Tunaenda tunamchukua, tunamtia bakora, labda shangazi anamchapa kwa hasira, anambia mimi nimchape, namchapa, namchapa. Tunamrudisha au tunamwacha nje. Natoka naenda mashambani, shangazi ananiambia haya wasimamie walime kweli. Nasimamia wanalima
Unawasimamia walime kina nani?
wale misukule ile. Lakini pale babangu anakuwa yupo, mjomba yupo, lakini na watu wengine. Nasimamia kweli wanalima, nasimamia shangazi anatoka naenda kwa sababu mimi naonea huruma. Sometimes nawapa maji, naomba kunyweni maji. Shangazi akija ananiambia ukaja unawapa maji, usiwape maji mpaka kazi wafanye uone kazi imeridhisha, kazi haijaridhisha unawapa maji. Inabidi kazi wafanye waridhisha. Na shangazi sometimes tu na huruma. Tu sasa uchawi mimi shangazi ananielewa sana, anajua mimi si mchawi mwenzake, nikimwambia kitu ananielewa. Anajua mimi mlisi wake, yani nikikataa tu nikianza kugoma tu anajua huyu nitamkosa. Basi shangazi anasema basi nimekuelewa, ni alikuwa ananiita malkia wangu, mfalme wangu, alikuwa ananiita mfalme. Nimekuelewa mfalme wangu. Nikamwambia basi sawa. Nikakaa, nakumbuka siku hiyo bwana. Shangazi akaniambia umri huu sasa niko na miaka sasa 9. Anambia umri huu nini kwenda nini shule. Umetegea si shule naingia kubwa kubwa kidogo. Naingia darasa la kwanza. Naingia darasa la kwanza nikawa na washikaji wenzangu. Usiku kwa naenda kuanga, asubuhi ile nikienda shuleni nikikaa hivi nasinzia. Sasa mwalimu akiniuliza wewe mbona unasinzia? Naambia hamna mwalimu, si uchovu tu kwetu mbali. Anambia unasinzia nini kwetu mbali? Sasa wengine wananiambia, unajua wengine shuleni una maneno mengine ya kikejeli, anakuambia labda huyu anawanga, labda mchawi, mtu gani mtu unasinzia sinzia muda wote. Wengine wanakuambia labda huyu anakula kiporo, huyu kiporo kimezidi sana huyu. Mimi mtu akinisema vibaya huyu mchawi, namwambia bibi, ananiambia bibi na shangazi, ananiambia basi.
Unaenda kuambia kuripoti nyumbani?
Nenda kuripoti, naambia kuna watu wananiambia mimi mchawi, wengine wananiambia kiporo. Wewe nani anakuambia mchawi? Namwambia bwana yule Asumani yule. Asumani anakaa wapi? Namuelekeza, anakaa basi kesho usiku tutaenda, usijali. Kwa tunaenda. Tumfanyaje? Naambia bibi tukimuua nitaonekana mimi ndo nimemuua kwa ajili ya shuleni. Wamenisema. Shangazi tufanyaje? Naambia basi tumwache hata siku 3 4 5, ikikaa siku ipoteza tumuue kweli kabisa. Shangazi ananiambia mimi. Naambia mimi nakataa, naambia usiue, tumchape tu leo leo. Kweli na tunamchapa bakora, namchapa bakora hadi anavimba mwili mzima. Kweli akiamka asubuhi anavimba, anashangaa sana nimepigwa na nani? Anamwambia mama yake haja kuripoti bwana mwanangu nini? Kapigwa usiku na kavimba vimba. Siku hiyo ni kama nikimchapa najikaza kabisa nisilale macho, asinistukie kama nimekesha, najikaza macho naambia. Anashangaa mbona leo huyu mbona halali? Najikaza naambia mimi bwana wanataka mimi nafanya kazi, si unajua na sana naogopa. Mimi nafanya kazi kubwa sana mwalimu, unajua mimi nakaa na shangazi, shangazi yangu nini mzee. Nafanya kazi kubwa sana ndio maana nachoka kulala. Mwalimu basi ananionea huruma ananiambia basi kweli huyu yatima, wananiambia huyu yatima kweli, huyu anaishi na shangazi yake, na shangazi yake ni mzee, lazima kila kitu afanye huyu. Basi sawa. Yule mwalimu ananipenda sasa, yule ananionyesha mapenzi huyu nini. Naenda kumwambia bibi mwalimu ananipenda huyu, nimemuongopea. Na shangazi anafurahi, ndio vizuri, kumbe mwanangu wewe ushakomaa. Sasa hivi ndio wakati. Lakini nikikaa pale lakini na msipesa naambia sasa bibi na shangazi, baba, kwa hiyo sasa mimi sipo nimekubali bwana baba arudi sasa duniani. Bado mwaka mmoja tu, kikomaa zaidi tutakupa nini? Tutakupa nini?
Watamrudisha.
Tutamrudisha na tutakupa na sana sisi nataka tukupe wewe. Akirudi babako katika familia yako uwe peke yako, mali zote umiliki wewe, ile shamba, nyumba, umeona? Mamako yule tumfanye tumuue tumwache? Ananiambia mimi nikamwambia mama usimuue, dada yako na kakako.
Na mama yako akakuuliza?
Sasa wananishawishi, mimi nikamwambia usiwaue wewe, acha ujinga wewe, watoe sadaka upate vitu vingi, uwe na hela, uwe na nini. Au hutaki na uwe na hela, hutaki uwe na mishamba umiliki kama hiyo. Wewe uone yule kuna mtoto mmoja kule kule alikuwa anaitwa nani? Hasani. Naye alikuwa mchawi kweli. Mama yule mchawi alikubali vizuri, alikuwa na yeye yule mtoto na mashamba, alimuua baba yake, alimuua mama yake na mashamba nini. Alikuwa kama na hela hela kidogo, mtoto mdogo lakini alikuwa na hela hela. Lakini alikuwa somi wa kusoma shamba za shule. Ananiambia muone mwenzako yule ana maeneo yake, ana vitu vyake, ana boda boda. Viniko boda boda, ukisema boda boda ni boda boda dili.
Kuna bodaboda kama una gari, ana bodaboda umeona, wewe hutaki. Sasa yule ananigia vile anashika tamaa, nikasema mimi nataka basi tumuue dada yako fresh. Na basi sawa.
Ukakubali kwa hiyo?
Nikakubali basi sawa. Nilipokubali kwa hiyo tunamuua lini? Ananiuliza mimi. Mimi nikamwambia basi wewe tushangaza hata ukisema kesho twende. Sisi tulo tena tamaa ushaanza kunijia. Haya. Kweli tukamua dada yetu, dada yangu anaitwa Juhudi, nikamuua. Tukamuua wakapiga, tulimfuata mjini kule kule, alikuwa anakaa kwa mama mkubwa mjini. Tunapokaa mjini kwa mama mkubwa, yule mama mtu mkubwa alikuwa na ugonjwa na yeye. Upande mmoja huko alikuwa kama tuseme ameparalyze. Yeye mama mkubwa alikuwa mumewe hana. Na mtoto alikuwa naye hajaliwa mtoto. Tukamfuata, tukamuua. Tumemuua, mama mkubwa naye akaambiwa basi kama nini mtoto ashakufa alikuwa anakusaidia kazi, basi na urudi nini kijijini.
Mlimuaje?
Tulimfuata kule kule usiku, tukaenda tukamchezea sana. Tumemchezea sana. Mchezea sana. Mwisho wa siku hadi akakaa kama siku tatu tu. Kalala akafa. Kumbe yule watu kumuua, tulimchukua tumezengala. Tukamchukua yeye tumemwacha mgomba pale. Sasa mtu ukija asubuhi kama mwenye macho yako mepesi mepesi naona kabisa huyu mtu kafa. Lakini mwenye macho kangali kama mimi nilivyokomaa kipindi hiko najua kabisa huyu sio mtu. Huyu mgomba. Na yule mtu tunafanyaje? Tunachukua nywele zake tunazikata, jasho lake tunalipaka kwenye mgomba tunaweka pale. Hata mtu akija anajua jasho lake ndio hili hili, nywele ndio hizi hizi. Akaja mtu anasema ah, kweli huyu mtu kafa. Yule mtu tunamchukua tumekuja naye kwa kijijini. Ananiuliza tunafanyaje? Naambia, ananiuliza mimi nafanyaje? Huyu inabidi tutoe sadaka usiku wa leo. Mimi nasema sawa.
Mtoe sadaka vipi? Mna maana gani?
Tunamchinja, wanala nyama. Nikamwambia leo utakula nyama. Nikamwambia mimi nyama sitokula ya mtu. Mimi bado. Akasema shangazi nabii akasema basi sawa mfalme wangu. Kama hujala lakini utakula baadaye. Nikamwambia baadaye mimi nitakula. Kama utakula utakula wewe. Tukamuua, tulimuua. Wakamla nyama kweli, wakashangilia sana. Wale katika uchawi kuna viongozi. Wakasema kweli mtoto sasa hivi ashakomaa tayari. Sawa sawa tumekubali.
Ambaye ni wewe.
Unamwambia yule shangazi yangu anaitwa Suna. Kweli Suna tumekubali.
Shangazi anaitwa?
Suna ashafariki.
Yupo mpaka leo?
Tumekubali. Sawa sawa wewe kweli nini? Kidume cha mbegu. Sawa sawa wewe na mwanao kidume cha mbegu. Nikasema da, moyoni unajua unafanya kitu au kipindi unajutia, nasema mimi ni yangu tu babangu tu arudi. Nafanya vile, shangazi ananiambia ah, mbona una furaha furaha? Naambia mbona mimi furaha nayo sana, najionyesha furaha machoni lakini moyoni nakuwa na huzuni. Naonyesha furaha, wana ngoma zao wanapiga wanacheza, mimi nafurahi, wanakunywa damu nini. Yule Hasani yule ana cheo. Mimi nachukua tamaa.
Hasani alikuwa na nini?
Hasani alikuwa mchawi lakini alikuwa na cheo pale nini. Yeye alitoa mama yake na baba yake, ndio maana alipewa cheo kikubwa tu naye. Kana mimi natamaa naye, nikasema mimi nataka niwe kama huyu lakini sio mchawi, niwe boss kama huyu kijijini kizima na ogopa ogopa watu. Ana mashamba, analimisha, ana maeneo lakini kumbe halimishi watu wale, kumbe huyu anachukua nini? Misukulu analima. Na mimi nilikuwa na tamaa, nasema da. Hasani huyu ipo siku na mimi nitakuwa kama huyu. Nikakaa siku moja nikakaa, sasa akaenda vile shangazi ananishawishi. Sasa hivi zamu ya kumtoa mama yako.
Mama yako wewe.
Nikasema mama kitu hiko mimi sitoweza. Nikamwambia kabisa kitu hiko sitoweza. Baba yangu umemtoa. Naomba mrudishe, naomba hadi mikoba. Sasa hivi anakuja mama, mimi sitoweza. Wakaanza kuninyenga sasa, bibi anashangaza wakaanza kuninyenga. Njoo njoo mfalme wangu, naenda. Unajua tena nikasina tegemezi zangu wao ama na miaka kama 9. Njoo mfalme wangu, naenda. Nilikuwa mdogo. Basi kuwa tayari upate vyeo vingi. Mbona kama mtoto wewe? Au hutaki kuwa kama cheo cha Hasani? Mimi lakini naambia mimi nashika tamaa, lakini naambia kwa mama haiwezekani. Bora mtoe dada mwingine yule Mariamu, lakini sio mama.
Mimi nakupenda hiyo mfalme wangu. Umenijigia wazo, twende tumtoe yule yule kweli. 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 Na Samuel unaua wewe. Nikamwambia sawa, lakini sio mama. Wanafurahi, ukakua. Wanasema wenyewe kuna jirani yake, jirani naye mchawi yule anafurahi sana, mtoto kakua, na mimi nikiwa mwanangu kama huyu. Ila kwa mwanae anaitwa Hadija wa kike. Akiwa mwanangu kama huyu nikifurahi sana. Lakini mwanangu mimi mbishi. Huyu kakua huyu. Mimi moyo unaniuma, nasema nafurahi ujinga tu, mimi natoka ni kwa nyuma kuna mkorosho fulani tunakaa. Nakaa nasikitika sana, maisha gani haya? Ya uchawi uchawi, lakini nasema, lakini nikimkumbuka Hasani maisha yake yalikuwa mazuri na mimi nafurahi, nasema na mimi nitakuwa tajiri. Wala babangu akirudi duniani na mimi nakuwa na maeneo. Na baba atanimilikisha mimi maeneo yale yatakuwa fresh. Ikaenda enda yule mtu kweli, siku hiyo ndo siku ya kumuua Mariamu, nikatoka zangu. Yule alikuwa kai mjini. Yule aliolewa.
Alikuwa mke mtu.
Nikatoka, alikuwa bahati mbaya alikuwa bado hajazaa hata mtoto mmoja. Alikuwa na kazi kijiji kimoja kinaitwa nini Magomeni huko Kumtwala Magomeni. Nikamfuata usiku. Nikamfuata usiku kweli. Nikamchezea we, nikamchezea we, nikamchezea we, nikamchezea we, nikamchezea we.
Ulikuwa peke yako, mlikuwa na shangazi na bibi?
Bibi nashangaza ananigia maelekezo. Nikikosea ananifanyisha kidole, anafanya hivi, nafanya kweli, nafanya kweli. Tukarudi, ananiambia kesho tu yule itapigwa simu amekufa, tunachukua mwili kumbe tunauacha. Kweli imepigwa simu hajasema sana, asubuhi tumpiga simu, huyu mtu bwana akafariki. Amefariki eh. Sisi tunafurahi, tunafurahi na mimi nafurahi, nasema bwana niwe kama Hasani na mimi. Kweli bwana nimeenda tukaenda kuchukua yule mtu, tumeenda kumchukua, sisi tukachukua mwili wetu au tumwacha mgomba wao. Tukarudi muda wa kisu, usiku ikafika. Bibi akasema hii nyama inabidi nini? Yule Mariamu alikuwa kidogo mwembamba. Akasema hii inabidi inenepe nenepe nyama itoke toke. Shangazi akasema mimi muda wangu wa kutoa sadaka ushafika. Muda wangu kutoa sadaka ushafika, kesho tunabidi nitoe sadaka. Sasa unasema inenepe vipi? Bibi akasema basi kama vipi tumtoe basi. Au unasemaje wananiita mimi mfalme? Unasemaje mfalme wetu? Mimi nikasema sawa basi mtoe. Kweli tumemtoa akachinjwa. Akichinjwa watu wanafurahi. Nini nini? Nyama hii tamu sijui nini nini nini. Mpango mzima kesho yake mimi naenda zangu shuleni. Naenda shuleni kuna mtoto mmoja nakumbuka kipindi kile cha mambo ya mipira ya cha ndimu tunacheza hii. Tukicheza cha ndimu na mtoto kweli alinipiga.
Alikupiga?
Alinipiga. Nikamwambia utaona. Nikamwambia mimi mbele za watu utaona. Kesho kama ukiona kesho mamako atalia sana. Kama ukiona kesho mimi sipo duniani, nilimwambia hivyo hivyo utaona. Yule dogo akaniambia hiyo mikwala tu, usinitishe mimi. Mimi nikarudi nyumbani nikamwambia shangazi, akasema kwa hiyo nafanya. Nikamwambia tena kipindi hiko nilikuwa na moyo ujasiri wa kuua, nishaua ndugu zangu tena. Nikamwambia mimi namuua mwenyewe. Kweli kweli. Nikaenda usiku, tukaenda usiku nikamuua. Nilipomuua nikarudi. Niliporudi kesho yake nikaenda shule mapema sana.
Ukawahi?
Nikawahi, nikamta wa kwanza mimi tu. Nilikuwa na rafiki yangu alikuwa anaitwa Asmani, yule nilomtia bakora yule. Ananiuliza mbona leo Mohamed umewahi shule mapema? Nikasema nimewahi. Kila siku mnaniona mimi nalala shuleni nachelewa kufika, unaniambia mimi nakula kula viporo, nimewahi. Kweli nimekuja taarifa msiba bwana yule. Mtoto mwanafunzi mwenzetu amefariki. Asmani akashangaa, amefariki? Mimi nikasema da mtume, mimi jana nilikuwa namtania tu kama sasa nilikuwa kama sijui mimi najua da mimi jana nilikuwa namtania tu afariki kweli. Nikamwambia bwana Asmani usinitaje kama mimi nimesema neno hilo bwana. Atanikamata. Asmani alikuwa rafiki yangu kishenza, akasema poa mwanangu mimi sisemi hata nini. Usiseme bwana.
Akakutunzia siri.
Akaniambia siri, nikamwambia usiseme bwana mshikaji wangu. Lakini twende ni msiba. Yule alikuwa mwanafunzi wenzetu bwana, hata kama kanipiga mimi hasira tu, akasema kweli tena hasira tu. Unajua bwana siri hamna. Asmani akanamwambia mwalimu yule Mohamed yule alisema yule kesho utaona Ukiona wewe una kesho kisa nini? Mwalimu akasema ah, hiyo si misemo tu, kwa kisa alimpiga. Ah, yule mwalimu akuchukulia nini serious sana, alijua misemo tu. Siku kweli tukaenda tukajifanya na mimi nikajifanya mbele mbele, nikaenda hadi pale. Mimi nimeenda hadi pale namuona kabisa yule mtu hajafa, namuona kabisa. Afu namcheka. Namcheka na yeye ananiona namcheka.
Wakati unamcheka yeye anakuona hakuoni? Anafanyaje sasa wewe unapomcheka?
Anaomba msamaha. Nikamwambia mimi moyoni namcheka, nikasema nitakufuata usiku. Sasa hivi watu wengi. Nikajifanya tumekaa kaa pale, tumetotoa pole na mimi nikajifanya nipo mbele mbele. Nikasema mbele mbele, Asmani afika yangu akasema bwana turudi bwana. Wale tukarudi zetu. Turudi zetu nikamwambia wewe sasa kumbe tukutane mpirani poa, kulikuwa na uwanja wetu mbele. Tumeenda kweli tumecheza cheza chandimu chetu. Jioni nikarudi zangu nikamwambia bibi sasa yule mtu tendo kamchukua kwanza mimi namchukua nimchape. Alafu mwisho wa siku ndo mtajua nyinyi sehemu wapi ya kumpeleka. Kweli kweli. Shangazi akasema ah, mfalme umekomaa kweli wewe hivi mfalme. Umekomaa kweli sasa hivi. Sasa hivi mimi sasa hivi nishasema nishapata mtoto nishategemezi. Kumbe kitu kile ninachokifanya sipendi tena, lakini ile nafanya kwa mchungu tu babangu nini arudi anione kama nipo nao pamoja. Kwa hiyo tumeenda tumemfuata yule mtu tukarudi naye kweli nikamchapa, nikamwambia sasa mimi namwambia anijibu, hawezi kuongea. Nikamwambia lakini ninapomwambia ananielewa. Kuongea yeye kunijibu ananiweza. Nikamwambia umeona? Umeona? Nilikwambiaje mimi? Sasa kila mtu unamuona mtu akumpiga piga. Sasa hivi wewe mimi sikupi wewe tukuue. Wewe nenda shambani kulima. Basi tangu hadithi tunakuchinja tunakula nyama. Na maana ni masamani. Nikamwambia mimi siwezi tena kurudisha duniani wewe.
Kukomba samani anaongea au anatoa ishara?
Anatoa ishara. Tushamkata ulimi, sasa ulimi ukikata mtu unaweza kuongea. Na mimi nikajua tu babangu hata na muhimu moyoni sasa nishajua sasa uchawi. Babangu hata kweli anaweza mimi naweza kumrudisha duniani watu wakamuona, lakini ile uwezo kumrudisha mimi sijapewa ile vitu vingi vingi vile vya kufanya labda kumrudisha, kumkata ulimi mtu siwezi. Anaweza alikuwa anaweza bibi na shangazi. Hata yangu labda mimi kumroga mtu nilikuwa naweza namroga mtu. Lakini hapo walishangaza akasema ah, mfalme mbona una akili sana. Tumeongeza tena jembe la kulima kule shambani na kweli kule shambani watu safari sijapata hata mazao mengi, na kweli bwana unaleta jembe hili kijana kijana mdogo mdogo ataweza kulima sana. Kwa hiyo kweli shamba alikuwa analima. Kakaa kama mwaka mmoja uchawi nini unaendelea. Sasa ndo siku hiyo akaniambia safari hiyo mtoa nini mama yako. Mamangu nikimwangalia tegemezi zangu sometime mamangu mimi nampenda sana, mama na baba na nilikuwa nawapenda sana. Sema mtoe mama na uchawi mimi nishindikanika babangu kumrudisha hawezi. Sasa hivi nitoe mama. Siku hiyo nakumbuka kweli hela nilikuwa napata, kuna unajua uchawi unashughulisha vishughuli, una shughuli labda ya kulima lima miraba nini nini mikorosho kupalilia palilia. Nilikuwa napata 200 300 400. Sasa kipindi kile nilikuwa situmii naweka nikawa na kama shilingi 20,000. 20,000 nikasema niko na miaka 11. Nikasema sasa mimi sasa hivi nishakuwa mkubwa, shule yenyewe tena nipo darasa la 4. Nikasema mimi naondoka zangu hapa Dar es Salaam.
Unaenda wapi?
Sitaki.
Mama umemwacha?
Mama alikuwa anakaa kule nini Mikindani, mimi nipo Mnyengedi. Nikamwambia ngazi mimi nakumwona nini mama. Na kumuona akasema ah, unamuona mama yako bwana mapema mapema. Ni sana naenda kumuona tu. Juu ya muda nao naenda kumuona kesho narudi. Usiku lakini nifuateni. Ala, nikamwambia lakini kule kwa mama kule ukinifuata usiku lazima nilale kwa mama.